Asante sana, asante sana ndugu yangu Anthony Tobias pamoja na timu yote ambayo iko mahali hapa. Jina langu ni Senior Isaria Palanjo. Nikusalimie sana msikilizaji wa 103.3 popote pale ambako unafuatilia matangazo haya. Siku ya leo niko mahali hapa kwa sababu ya kuzungumzia kipengele cha ndoto ni maisha, na leo nimesema nitajikita zaidi kwenye ndoto ambazo zinahusiana na mambo ya mahusiano. Na leo Anthony, nitazungumza kidogo kuhusu story ya kibibilia kuhusu roho ya Yezebeli.
Ndio.
Tunaona Biblia imemwandika huyu mwanamke ambaye alipewa jina la Yezebeli kwenye vitabu viwili vikubwa, kwa maana ya kitabu cha Wafalme pamoja na kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Sasa maana ya jina ya Yezebeli, Biblia au waandishi ambao walikuwa wanafanya maandishi kuhusu habari ya wafalme walikuwa wanafafanua kila kitu. Kwa maana nyingine, kila jina mtu alikuwa anapewa jina kwa sababu ya kazi maalumu. Maana yake jina lilikuwa linaenda na kazi maalum. Sasa maana ya jina Yezebeli ni aliyetukuka kwa Baali. Sasa aliyetukuka kwa Baali maana yake ni nini? Baali maana yake ni jina ambalo lilitolewa kwa sababu ya miungu ya uongo pamoja na sanamu. Baali, maana ya Baali ni jina ambalo linamaanisha Mungu wa uongo na sanamu. Sasa huyu Yezebeli alikuwa ni binti wa kifalme ambaye ni wafalme ambao walikuwa wanatawala nje ya Israeli, na alikuwa ametoka kwa Wafoiniki. Hawa sasa hivi ni taifa tunaposema Lebanoni ndiko huyu mwanamke alikuwa ametoka. Oh, sijui kama naeleweka. Hii ni historia ya Biblia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu Baali, jina Baali lilikuwa limepewa hiyo nguvu ya miungu ya uongo pamoja na sanamu, lakini lilikuwa linatumika zaidi kwa hao ambao walikuwa ni Wakanaani. Kumbuka wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wanapewa maelekezo kuhusu habari ya Kanaani. Sasa hao Wakanaani walikuwa na miungu yao. Moja ya miungu wao alikuwa anaitwa Baali. Lakini pia kwenye hili kabila lingine la Wafoiniki ambao sasa hivi ndio Lebanon, tukisema habari ya Lebanoni ndio tunazungumzia Wafoiniki ambao wametajwa kwenye Biblia, na huyu Yezebeli, huyu binti Yezebeli ambaye alikuwa ni binti ambaye ametoka kwenye familia ya kifalme, alikuwa ametoka kwenye hilo kabila au kwenye hilo taifa. Sasa Yezebeli alikuwa ni maarufu katika Biblia, hasa ametajwa kwenye kitabu cha Wafalme pamoja na kitabu na roho yake imetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo 2. Jina hili lilitokana na Wafoiniki, na wakati waandishi au waandishi wa wafalme, yaani wafalme walikuwa na waandishi wao ambao walikuwa wanaandika mambo yote ambayo yalikuwa yanatokea kwenye zile kingdom, kwenye zile tawala. Ni kama vile tunapozungumza habari ya ikulu, maana yake kuna waandishi wa ikulu ambao wanarekodi na kuandika kila kitu ambacho kinatokea kwenye hiyo state.
Sasa hao waandishi wa ikulu ya ambao huyu binti alikuwa ameolewa na mfalme Ahabu. Ahabu alikuwa ni mjukuu wa mfalme Solomoni au Selemani. Alikuwa ametoka kwenye nini? Kwenye viuno vya babu yake Ahabu, ambao babu yake alikuwa anaitwa nani? Mfalme Solomoni. Hapa katikati wakatawala kina Yeroboamu, wakatawala na wengine, lakini wote waliotawala baada ya Solomoni walikufa vifo vibaya. Na mpaka anakuja kutawala Ahabu, Ahabu anaamua kwenda kuoa kwa Wafoiniki ambao ni Walebanoni. Sasa wakati anaenda kuoa, maana yake ni nini? Maana yake Muisraeli yeyote alikuwa hatakiwi kwenda kuoa nje ya taifa lake kwa sababu kama tatu za msingi. Sababu ya kwanza ni kwamba wale walikuwa ni mataifa, walikuwa na miungu yao, na walipokuwa na miungu yao, maana yake walikuwa wanamwabudu Mungu mwingine ambao Waisraeli wao wanaamini ya kwamba Mungu ambaye anastahili kuabudiwa anaitwa Yawe, au na Mungu anaitwa Baali. Kwa hiyo akina Yezebeli na mfalme wa Tiro na Sidoni, hawa wote walikuwa wanaabudu miungu mingine, ambao Ahabu ambaye alikuwa anaongoza Waisraeli anaenda sasa kwenda kumchukua mwanamke kutoka kwenye mataifa ambao wanaabudu miungu mingine. Sasa jina Yezebeli au waandishi wa kifalme wanalifafanua kwa jina la Kiebrania, wanaliandika Yezebuli. Yezebuli ni jina linalotokana na mapepo ya shetani. Oh. Mwebrania anaposema Yezebuli anasema ni mapepo yanayotokana yani ni mapepo ya shetani. Kwa hiyo waandishi walimwandika hivyo, lakini waandishi wanaandika kwa mzizi, yaani taarifa zake zinaandikwa kwa mzizi. Oh, sijui kama unanielewa.
Kuelewa senior.
Zinaandikwa Zebel. Zebeli ambaye maana yake sasa, maana yake yule Yezebeli wanamwandika, ambaye alikuwa ni mke wa mfalme, ambaye alitawala, utawala wake ulikuwa ni wakati Ahabu anatawala, utawala wa Ahabu ulikuwa ni mbaya sana, kwa sababu mfalme wa Israeli alitakiwa awalinde manabii, lakini huyu mama anaingia anaua zaidi ya manabii zaidi ya 400. Yaani badala ya kuprotect manabii, sasa yeye anaenda kuoa kwa watu ambao wanaabudu Mungu mwingine, na huyu mama huyu Yezebeli anakuja, kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuua manabii, na aliua zaidi ya manabii 400. Na moja ya challenge kubwa ambayo nabii Eliya alikutana nayo ni ya Yezebeli. Yezebeli baada ya kufanya testi Ahabu, baada ya Eliya kufanya testi kwenye ile ibada ambayo walichinja ng'ombe wakatengeneza madhabahu, hii madhabahu ya Baali ikakataa kuchukua moto kuwaka, ya Eliya ikawaka kwa muda mfupi sana. Baadaye huyu Yezebeli anapanga mipango ya kumuua Eliya, na moja ya challenge yake Biblia inasema ya kwamba Eliya alikimbia, alimkimbia huyo mwanamke. Alipokimbia, kazi ya kwanza ya roho ya Yezebeli ni kuua manabii. Sijui kama naeleweka.
Naeleweka senior.
Kazi ya kwanza ni kufanya nini?
Kuua manabii.
Ni kuua manabii. Ukisikia mwanamke yoyote, sasa roho hii ni ya mwanamke, imetajwa kama roho ya mwanamke, lakini ina effect na ina affect kubwa sana.
Ina madhara makubwa sana mpaka kwa wanaume. Nitakwambia madhara yake. Ahabu ambaye yeye ni kiongozi wa taifa la Israeli anaambatana na huyu mwanamke, na baada ya kuambatana naye, na yeye anaanza kuwa kinyume na manabii, wakati yeye alitakiwa kuwalinda manabii. Oh. Na kikubwa ambacho nataka nikizungumze mahali hapo ni roho hii ambayo tunasema ya Yezebeli, jinsi ambavyo inafanya kazi mpaka sasa hivi. Nimesema Baali kibibilia ni jina linalotokana na miungu ya uongo na sanamu. Sasa ningependa tusome kidogo maana ya Yezebeli. Maana yake ni aibu. Sio kama naeleweka.
Ndio.
Kwa tunaposema Yezebeli kwa tafsiri nyingine pale wamempa ile maana Yezebul, maana yake ni uchafu, kinyesi. Maana yake wamemwita wale waandishi wa mfalme kwa maana ya tafsiri na kwake. Kwa hiyo hili jina la Yezebeli liliinuka juu ya Israeli kwa sababu ya kwenda kuchafua. Sasa kwa nini tunazungumza habari ya roho ya Yezebeli? Tunazungumza kwa sababu ya roho ya Yezebeli, kwa sababu roho ya Yezebeli mpaka sasa hivi inafanya kazi kwa nguvu sana. Inafanya kazi kwa nguvu sana. Na kazi yake ndani ya huduma na kanisa, roho ya Yezebeli, sifa yake ya kwanza inajitenga. Ina roho kuna roho ya binafsi na kujitenga inayofanya kazi kinyume na ufalme na inabeba roho ya zinaa. Kwa hiyo tunaposema habari ya roho ya zinaa yoyote ambayo unaiona au unaisikia ndani ya kanisa, maana yake tunazungumza kuhusu habari ya roho ya Yezebeli. Sasa fungua Ufunuo 2:20. Yezebeli, roho ya Yezebeli inayofanya kazi. Na tunapozungumzia roho ya Yezebeli, tunazungumzia neno Yezebeli, nimesema kule mwandishi wa mfalme analiandika kama Yezebuli ambaye ni uchafu au kinyesi kwa lugha nyingine. Lakini tunapokuja kumwangalia tena kwa maana ya neno Yezebel, maana yake asiyekuwa na aibu. Mwanamke asiyekuwa na nini?
Aibu.
Na aibu. Asiyekuwa na adabu. Asiyekuwa na adabu, asiyekuwa na maadili. Ndio maana ya neno Yezebeli. Kwa hiyo tunaposema Yezebeli, the spirit of Yezebeli inafanya kazi kwenye hizo ngazi tatu. Namba moja, mwanamke asiyekuwa na aibu. Zamani hizo ambazo sisi tunazaliwa, kuna fomu ambayo wanaume walikuwa wana staili ya maisha na wanawake walikuwa na staili ya maisha. Lakini sasa hivi staili zimebadilika sana. Ukikuta wakinapiga maji, wanawake wanapiga maji mpaka saa 7 saa 8. Kitu cha kawaida. Roho ya Yezebeli. Wasiokuwa na maadili, wasiokuwa na aibu. Soma kitabu cha Ufunuo pale nilipokutajia 2:20 mpaka 23.
Ufunuo 2:20 mpaka 23.
Ndio.
Lakini nina neno juu yako.
Ndio.
Ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli.
Ndio, wamridhia maana yake umekubaliana naye huyo mwanamke Yezebeli.
Yeye ajiitaye nabii.
Yeye ambaye anajiita nabii.
Na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Na kuwafundisha watu wangu na kuwapoteza. Sasa sifa yake kubwa, endelea mbele pale.
Ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa ajili ya nini?
Sanamu.
Kwa ajili ya sanamu.
Sasa sifa zake tunazipata pale ya roho ya Yezebeli. Na maana yake ni nini? Maana yake roho ya Yezebeli sifa yake ya kwanza ni kuzini. Ukiona mtu yeyote, mwanadamu yeyote mwenye roho ya kuzini, tunasema amekuwa influenced. Kama ni mwanaume, maana yake amekuwa influenced na ile roho ya Yezebeli. Maana Yezebeli azini mwenyewe, Yezebeli anatafuta mtu mwenye agano la Mungu ili aweze kumtoa kwenye agano. Sasa ndoto zinazoendana na roho ya Yezebeli ni ndoto za kuzini. Maana yake ni nini? Maana yake ndoto zile zinazotokana na kuzini, wale watu ambao wanasema wanaota wanazini usingizini, maana yake moja ya jambo baya sana na ovu ambalo liko juu yao ni roho ya Yezebeli, ndio inaoperate juu yao. Sasa mstari wa 23 anasemaje?
Nami nitawaua watoto wake kwa moto.
Sasa rudi kwenye 22, huo mstari ni hatari sana, ni mgumu sana.
22. Tazama.
Sasa utawaua watoto wake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya roho ya zinaa. Sasa hivi ukiangalia, sasa hivi ni kama watu hawaogopi sana HIV, si ndio?
Sawa
Lakini watu wameondoka.
kabisa.
Wameondoka kwa sababu ya ile roho ya zinaa. Sasa hebu nenda kwenye 22.
Mstari wa 22.
Inasemaje?
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
na hao wazinio pamoja naye
nao wanaozini pamoja naye
wapate dhiki kubwa,
na wapate dhiki kubwa
wasipotubia matendo yake.
wasipotubia. Sasa roho ya Yezebeli inabeba zinaa, namba moja.
Ndio.
Namba mbili, haitaki kutubu. Haitaki kufanya nini?
Kutubu.
Haitaki kutubu. Yaani maana yake ni kwamba kuna kuanguka, watu wameanguka, wamefanya dhambi.
Ndio.
Na Biblia inasema watu wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini kitu ambacho kinaurudisha ni kwa sababu ya toba. Lakini huyu mwanamke anatajwa mpaka dakika ya mwisho kwenye kitabu cha Ufunuo. Yesu anazungumza, anasema yule mwanamke Yezebeli ambaye hakutaka kutubu, pamoja na kwamba alimpa nafasi ya kutubu, lakini hakuweza kufanya nini?
Kutubu.
Hakuweza kutubu. Sasa roho nyingine ambayo iko mahali hapo ni roho ya uongo. Roho ya uongo leo nimeona kwenye mtandao, kwenye media moja, mwanamke mmoja ambaye anahojiwa anasema kutembea na shemeji yako ni sawa. Yaani yeye kama na dada yake akienda nyumbani kwa dada yake akimkuta shemeji kutembea naye ni sawa. Anazungumza kwenye moja ya vyombo vya habari. Sasa roho ya Yezebeli inafanyaje kazi? Roho ya Yezebeli inafanya kazi pale mtu anapoamua kutengeneza mifumo ya kishetani na kuinfluence, kufanya influencing. Kiswahili chake ni nini? Kuinfluence, kuhamasisha.
Kama kuhamasisha hivi.
Asante sana. Kwamba roho ya Yezebeli inafanya kazi pale mtu anapotengeneza mifumo ya kipepo, ya kishetani, ya uovu, na yeye mwenyewe ana promote, ana influence watu waweze kufanya ule uovu. Sasa huyu anasema ya kwamba kutembea, yani kama dada ameolewa, mahali pale, alafu na binti akaenda mahali pale na akatembea na yule shemeji, yule anajaribu kuelezea, anasema sio nini, sio tatizo. Hii ni roho ya uovu ya shetani, inatengenezewa misingi na mifumo ili watu wafanye nini, waone kwamba ni sawa. Sasa nikasoma comment, watu wana comment pale wanasema, mimi nimechelewa sana, sikujua hili.
Ndio.
Maana yake ni nini? Watu wamekuwa influenced, Wamekuwa wamepata maelekezo mengine ambayo hawakujua.
Kabisa.
Ni kama ya kijinga sana kwenye mtandao, lakini yatafanya kazi kwa sababu shetani anatoa wazo, idea. Jamani, mashemeji wapo?
Wanasikiliza. Wanasikiliza.
Kwa hiyo roho nyingine ambayo inatembea mahali hapa ni ibada ya nini? Ibada ya sanamu.
Ambayo imetajwa mahali pale. Na hawa wanawake, sifa nyingine ni kupenda kuongoza. Kuongoza. Biblia inasema wazi, yani kuongoza sina maana kufanya leadership hii
Ya serikali dunia huko.
ya nazungumza ya ile kutoka kwenye mizizi ya kifamilia.
Okay.
Maana yake Biblia inasema ya kwamba baba atakuwa nini? Atakuwa kichwa, si ndio? Hivi wababa wote ni vichwa. Sasa tunaposema habari ya ndoa zilizofanikiwa, moja ya principle ya ndoa iliyofanikiwa ni mwanaume awe na pesa kuliko mwanamke. Yaani ndoa sijui kama naeleweka au mke wako na wako kuzidi ni mbona umekuwa mpole.
Naeleweka sana. Hapana.
Yaani ndoa iliyofanikiwa, moja ya principle ya ndoa iliyofanikiwa ni kwamba mwanaume amzidi mwanamke kwa pesa.
Ndio.
Kwa sababu pesa ina uwezo wa kunyamazisha mambo. Pesa inaweza kunyamazisha nini? Mamlaka. Lakini sasa wababa wengi sasa hivi wamekaa nyumbani. Wamama ukienda huku Kariakoo wanachakarika mara chapati na nini, kwa sababu wababa wamelala. Akina mama wamechukua nini? Nafasi. Sasa wataacha familia jife na njaa.
Hapana.
Lazima wafanye nini?
Wachakarike.
Wachakarike. Na kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wa baba wameuza nini? Wameuza nafasi zao. Roho ya Yezebeli ni mtu yeyote ambaye anajifunza kazi ya shetani, nimesema. Kwa hiyo ni mtu yeyote ambaye anajifunza kazi ya shetani na anahamasisha watu kufanya hivyo. Ziko taasisi, kuna mifumo mingi sana. Hata kwenye nyimbo tu.
Ndio.
Kuna nyimbo ambazo zina promote uovu fulani au jambo fulani baya, na watu wanaliimba sana, linakuwa ni jema kwao. Hebu fungua Wafalme wa kwanza 16:30-32. Wafalme wa kwanza, niweke foundation pale. Ya
Wafalme wa Kwanza 16
30-32. Anasemaje?
30 32.
Ndio.
Anasema hivi: akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali,
Ndio. Akamjengea Baali madhabahu katika nini?
nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria.
Nyumba ya Baali aliyojenga huko Samaria.
Ahabu akaifanya Ashera.
Ndio.
Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana.
Maana yake ni nini? Biblia inazungumza baada ya Ahabu kumuoa Yezebeli, anaenda kujenga madhabahu ya shetani. Yaani mtu wa Mungu. Sasa ushawahi kusikia kwamba mtu wa Mungu anaenda kumjengea kabinti nyumba? Hii imekaa vibaya.
Haona kapangisha.
Hii imekaa vibaya. Mahali pa kupumzika. Hii imekaa vibaya. Sasa huyu Ahabu anajenga madhabahu ya Baali, maana yake Mungu wa uongo. Wakati Biblia inazungumza kwamba moja ya sheria ya Waisraeli wasiabudu Mungu mwingine.
Ndio.
Wasiabudu nani?
Mungu.
Mungu mwingine.
Ndio.
Wamwabudu Mungu ambaye ni Yahweh. Sasa huyu Ahabu kwa kuoa mwanamke ambaye ni Yezebeli, anaanza sasa kwenda kujenga madhabahu ya Baali. Baali ambaye ni mungu wa uongo na mungu wa sanamu. Na Wakanani walimchukua kama mungu wa mvua. Mungu wa mvua. Kwamba wakihitaji mvua basi huyo Mungu anazungumza au anaenda kwake wanamuomba. Kwa hiyo ni kitu kingine kabisa tofauti na kile ambacho Mungu ameagiza. Iko roho ya Baali, ya Baali pamoja na roho ya Yezebeli ambayo imehamia ndani ya nyumba za watu. Na ndio maana talaka zinazidi. Talaka ni za kila siku kwa sababu ya roho ya Yezebeli inayofanya kazi. Roho ya nani?
Yezebeli.
Ya Yezebeli inayofanya kazi.
Ndio.
Na hii roho ina ukubwa wake. Kwa kuwa hii ni sehemu ya kwanza, itakuja tena Jumatano kuendelea sehemu ya pili ya roho ya Yezebeli. Wiki hii, mwezi huu ambao tuko nao, Ni mwezi wa vita. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kwani Musa Richard Mwacha ameshatoa maelekezo. Tuna ibada Jumanne, tuna ibada Jumatano. Nafikiri kesho tutazungumzia zaidi ya ibada ya Jumatano pia na ya Jumanne. Mungu awabariki wasikilizaji na tuwe na usiku wenye neema kwa vipindi vinavyofuata.